Sana TV.
Kuna haja ya kusema uongo? Unamwambiaje uongo? Kwani mwanzo ulileta barua ya kuja we duniani? Kwa hiyo Uislamu sasa maana yake hasa, mtu akiingia kwenye Uislamu sasa ndio kaingia kwenye Uislamu, maana yake anamwambia Mungu, mimi nimekubali kwamba wewe ndio uliyenitengeneza na wewe ndio uliyetengeneza kila kitu, na kwamba mimi ni mtumwa wako, mimi ni mtumwa wako na mtumishi wako. Kuanzia leo mimi malengo yangu ni kukuridhisha wewe tu, sina jingine, sina. Yani nikueleze Muislamu wa kweli, sio kwamba hafanani na yule mtu anasema mimi lengo langu nataka, mfano tu, labda kama anataka awe rais wa Tanzania ili afanye mema. Mwingine anasema sitakufa mpaka niwe rais wa Tanzania. Kwa sababu gani? Uwe rais tu, wewe unafanya yaliyoko kichwani mwako. Lakini leo kama angesema mimi nisifi mpaka niwe rais wa Tanzania ili niwafanye watu wamwabudu Mungu, hapo sawa. Mtu mwingine anasema mimi nataka niwe tajiri mkubwa niwashinde wote. Kwa maana gani? Uwe tajiri sana washinde wote, kuna faida gani? Ingekuwa niwe tajiri mkubwa ili kila mahali ambapo hapana msikiti nijenge, kila mahali ambapo pana wagonjwa niwape dawa, kwa ajili ya kutafuta radhi zako wewe Mungu, wala sio sifa ya mtu. Yaani katika Uislamu tunakatazwa kufanya kitu kwa ajili ya sifa. Tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni yule ambaye kamuuzia Mwenyezi Mungu nafsi yake, mali zake, vyote ni mali ya Mungu wake. Yaani nguvu yake ya mwili, akili yake, hata kama ana mali nyingi zote ni za Mungu. Anasubiria tu kuona Mungu wangu, kwani wewe ulitaka nini leo? Unataka, kuna watu wana shida niwasaidie? Mungu, ng'ombe kwanza sikuwaumba mimi, ni wa kwako wewe, Mungu chukua. Huku anatoa akiwa nafsi yake imefurahi, inacheka kwamba nimetengeneza mawasiliano na Mungu wangu, na anajua kwamba kuna ahadi ya siku atakufa alafu atakuja kufufuliwa ayakute matendo yake.